Samia Suluhu is being sworn in right now as you speak. You're going to see the video at the end. She's being sworn in at the administrative capital in Dodoma. But the place where, the funny thing is, the place where she's being sworn in is like a military camp. Anakuwa sworn in at a military camp in Dodoma. The people who have just attended there are dignitaries, just normal dignitaries, are the people who have attended the swearing in ceremony of Mama Samia Suluhu. Then, funny thing, Yoweri Museveni has just congratulated Mama Samia Suluhu.
Nimeona President wetu William Ruto amemcongratulate President wa Tanzania Suluhu Hassan after the sham elections. Amesema on behalf of the Kenyan government and the Kenyan people. Hapo kwa Kenyan people mniondoe. Siko hapo. I'm not going to be part ya watu wana congratulate chenye nimeona Tanzania. Hapo mniondoe. Mambo mengine naweza support Prezo, lakini kwa hii I'm not part of it. Siko hapo.
What this?
Majamaa, mimi naomba ni bulanda. So kuna mjise fulani anajulikana kama Hassan. Huyu Hassan ni urezo wapi huko Somalia. So man alienda akacongratulate nani? Samia Suluhu ati kwa sababu alifanya nini, alishinda. Na kombe zao jamaa wameenda hapo kwa comment section yake. Na kombe wamempea.
Sasa imeweza kutolewa na jeshi la polisi la Tanzania kwa Watanzania wote ama watu wote wanaoishi Tanzania wasiweze kutoka nje mchana wa leo. Kwa nini? Na kisiwa kwamba Samia Suluhu ambaye alishinda kura kwa asilimia 98 ataapishwa, na sijui wanaambiwa waingie nje, wasitoke nje ili kusikuwe na kelele nyingi sana wanaposhangilia uongozi wa Mama Samia Suluhu. Manake ikiwa alishinda na asilimia 98, mbona wanakatazwa kutoka nje kushangilia? Hilo ndilo swali wanalouliza Watanzania. Ila za hivi punde ni kwamba sasa Watanzania hawafai kutoka nje mchana wa leo, na ni amri ambayo ilitolewa asubuhi ya leo mida ya saa 3 saa 4.
Popular TikTok journalist The News Guy has been threatened by one of Samia Suluhu's operative circles. And I want to make it clear to Samia Suluhu that if you think the Kenyan media is going to behave the way the Tanzanian media is behaving with its own people, the Kenyan media and the Kenyan people are going to stand up for the people of Tanzania. By the way, uchunge sana Samia Suluhu kwa sababu sisi tukiongea na Kasongo hapa, atufungulie hiyo border. Atufungulie tu hiyo border, it is over for you. Sisi huwa hatuhitaji watu wengi. Tunahitaji a representative sample. We deal with you properly because hiyo ujinga unataka kuleta hapa Kenya sisi hatutakubali. Huku sio huko kwako, huko kupenye unafanya kenye unataka.
Hali yangu ipo sawa. Wale wote ambao wameweza kunipigia simu ama kunitumia rafa, nashukuru sana kwa kunijulia hali. Wajua sisi tena wanahabari, silaha tunayo ni sauti tu. Kwa hivyo ikiwa bado tunaweza ipaza sauti na tunaweza wazungumzia wale ambao kidogo sauti zao haziwezi sikika kwa sasa kutokana na yale ambayo wanapitia ama viongozi wao wanawafanyia, basi tutawasaidia kuzipaza sauti hizo. Watanzania, ikiwa una habari yoyote, si tu kuhusu maandamano ama uongozi, ikiwa una habari yoyote kuhusu kesi za ufisadi wapi, wewe tuma, tutawasaidia kuzipaza sauti, manake vitisho vipo katika kazi hii, na siku moja tunasema we shall overcome. Teacher Shei, asante sana. Na ikiwa basi waona nimepotea potea kidogo, fika pale kwa Teacher Shei, manake anakupa habari pindi pia zinapochipuka. Nipo salama na Watanzania, we shall overcome.
Samia Suluhu is being sworn in today. Na wanajeshi wamemzunguka. So she was allegedly advised asikuwe sworn in in public because of the threats that are there. But mimi haki kenye najua that's a public thing. That's something that should be in the public domain. That's something that people should witness. Katika unavyo dance, shika chini kalamba down. See, not my thoughts. Anyway, continue people.
Lakini wale viongozi wenye tunachaguanga sasa, huyu ndiye mlichagua AUC, hizi nchi za Kiafrika. How can you elect such a person? Eti Mohamed Yusuf yule mwenye walikuwa na compete na Raila Odinga pale AUC. Unaamka unaenda kucongratulate Samia Suluhu ambaye vivo zimefanyika Tanzania, hakuna amani Tanzania. Wewe umepayuka, umeenda kucongratulate ama kusend your congratulatory remarks to Samia Suluhu for her win. Kulikuwa na uchaguzi Tanzania, watu wengine wako kwa jela. Sasa wewe kama kiongozi wa Afrika, AUC chairperson, wewe ndio unafaa kuleta truce Tanzania. Already umeenda kucongratulate mwenye amechaguliwa na wapinzani wake walikuwa wamefunga kwa jela. Watu wanaendelea kufa sasa hivi, people are protesting, people are dying, other people stepping on bodies of people. Alafu wewe ushatuma your congratulatory remarks. Raila Amolo Odinga angechukua hii kiti ya AUC, hangefanya venye unafanya hapa sasa hivi. Because many countries in Africa, Eastern and Central Africa, mlienda kuchaguana pale mtu kama huyu. Sasa baadaye yeye ndiye angekuwa kwanza alete truce. Already ametake sides. Dangerous for Africa. Ukiangalia manifesto ya Raila Odinga, angepata hiyo opportunity, hangekuja kucongratulate Samia Suluhu kabla amani itendeke. Sasa je, nikuulize wewe Mohamed Yusuf. I want to ask you gentleman. I want to ask you, mimi I'm not biased and I'm taking clear position to you. Hii ndio democracy. Is this the democracy? Kwa manifesto yako hii ndio democracy. Competitors ama wale wenye walikuwa wanakimbizana na Madam Suluhu kwa hii competition. Competition aliacha wapinzani wake akaanza kung'ang'ana Samia versus Suluhu. Hiyo ndio contest. So umekuja hapa kuthank Samia Suluhu for winning this election. Alafu na wewe ni chairman wa AUC. We don't expect anything from your office. Ni pesa tu ya Afrika mnaendelea kula hapo. Raila Odinga angekuwa hai, I know, na akachukua hiyo kiti ya AUC. Hii direction umetake we Yusuf, Raila angeenda hiyo direction. So already you have taken position, you are biased. Already you are worshiping Samia Suluhu in expense of the people of Tanzania. Tell us also about the deaths zenye zinaendelea kufanyika Tanzania. We are not going to allow this kind of leaders in Africa. We are concerned as a country and as a Africa.
Mama Samia Suluhu is now on international radar. Why? Because she's allegedly presiding over a Tanzanian genocide where groups of youths are being targeted and they are being killed indiscriminately, even from their houses. People are being killed in their houses. Now, there is a massacre that happened yesterday. It's called the Dar es Salaam Massacre, where bodies of youths were piling up, dead bodies of youths were piled up on the road. And I'm calling upon the international community to do this thing quickly. Samia Suluhu should be arrested if found culpable of these crimes against humanity in Tanzania.